Okay, karibu karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu tena, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tunakuwa na utaratibu ule ule ambao tunakuwa tunazungumza kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya. Tukiangalia mada nyingi sana ambazo tumetoka kuziongea au kuzizungumza, tumemzungumzia sana mwanamke. Sasa ikiwa tunamzungumzia sana mwanamke, na leo tutapenda kumzungumzia hasa mwanaume. Kwa nini mwanaume anashindwa kutingisha ujauzito au dalili zipi mwanaume akiziona inakuwa ni hatari au anakuwa anashindwa kuweza kutingisha ujauzito. Leo tunamzungumzia mwanaume ambaye asiyeweza kutia ujauzito, mwanaume ambaye asiyeweza kutia ujauzito. Okay, sasa leo tunaanza kuzungumza, tutazungumza dalili 10 au vitu 10 au vyanzo 10 au tabia 10 ambazo mwanaume anakuwa nazo. Huenda ukaziona, huenda uka experience, huenda ukawa unahisi. Hizo ni dalili 10 ambazo hazifai kwa mwanaume ambaye anatamani kutingisha ujauzito na anakuwa anapata hizi changamoto. Maji ya mwanaume kuwa mepesi sana au kuwa mazito sana, hiyo ni moja ya dalili kubwa sana. Ukiwa unapata changamoto hiyo, inamaanisha wewe mwanaume utishaji mimba wako au utiaji mimba wako ni mdogo sana. Tunazungumzia maji kuwa mepesi sana, mazito kupita kiasi, hiyo ni changamoto inatakiwa iwe katika sheria, katika kiashiria kizuri, inatakiwa iwe katikati. Hii inaashiria idadi ya ubora kuwa duni au kuwa chini. Hii inamaanisha kwamba ubora wa mbegu sawa, tukatai, mbegu zako ni nyingi lakini hazina ubora. Mbegu zako ni nyingi lakini hazina ladha. Ni sawasawa kikombe cha chai lakini hakina sukari, au kikombe au chakula hakina chumvi. Ni sawa ni chakula lakini hakina chumvi. Tuende kwa logic hiyo. Lakini pia tuzungumzie sababu ya pili au jambo la pili, kumwaga mapema sana, yani kuweza kuna wale watu ambao wanapata changamoto wanakuwa wanaitwa Mr. 2 minutes. Unaingia kwenye changamoto ya 2 minutes, yani wewe kidogo tayari umeshamaliza, unashindwa kuweza kuhandle vizuri. Hiyo ni changamoto pia, hiyo ni dalili moja ambao ni kitu hatari sana kwa mwanamke ambaye au kwa mwanaume ambaye ana changamoto hii. Yani wewe ukigusa kidogo tayari, maanake wewe unahesabiwa sekunde 10 au dakika 1, dakika 2 unakuwa tayari umemaliza. Hiyo inakuwa haipendezi, na ukiwa unajiona kwenye hii changamoto hii, basi wewe unaashiria kwamba unapata shida kwenye tendo hilo.
Okay, changamoto ya pili tumezungumzia ni kuwa Mr. 2 minutes au kuitwa kuwa na uwezo wa kuweza kuweka, yani kumwaga haraka haraka. Yani wewe ni mtu wa kugusa achia, gusa achia, maana yake wewe ni changamoto hiyo. Mara nyingi sana inakuwa changamoto ni stress na pamoja na homoni ya testosterone kushuka zaidi. Hiyo ni sababu ya pili ambayo tumeizungumza muda huu. Lakini pia sababu ya tatu, maumivu au uzito kwenye korodani. Hiyo pia ni moja ya sababu ambazo zinazotokana maumivu au uzito kwenye korodani. Haya maumivu yanakuwa mara nyingi yako chini ya tumbo. Hapa chini ya tumbo unakuwa unapata haya maumivu, korodani kuwa nzito au kuuma, umeona, au unapata changamoto wanaita varicocele, yani maana yake ni ile mishipa kupanuka kwenye korodani. Mishipa inapokuwa inapanuka kwenye korodani ndio unakuwa unapata hii changamoto ambayo tumezungumzia, changamoto ya tatu. Lakini pia hii tatizo linakuwa linapeleka maambukizi, lakini pia linapelekea hii changamoto tatizo kwenye mishipa ya damu. Hatimaye ile mwinuko na nini unakuwa ni mdogo sana kwa sababu ya maumivu. Sometimes unaweza ukapata ukaingia kwenye changamoto, wakati mwingine unaweza ukawa unapata labda moja inavimba, moja inaachia, moja inavimba, moja inaachia. Hizi ni moja ya dalili. Au nyingine moja inakuwa kubwa, moja inakuwa ndogo. Hiyo ni changamoto ambayo inatokana na hizi kwamba wewe mwanaume ni ngumu sana kuweza kutingisha ujauzito. Lakini pia kupungua kwa hamu ya tendo kwa mwanaume, Yani hamu yote inakuwa inapotea, au sometimes unapata changamoto ya kusinzia sana. Hiyo ni shida ya testosterone, yani changamoto ya testosterone mwilini inakuwa inashuka zaidi. Lakini pia kutokuwa na msisimko, unakuwa hisia zinakata, unakuta huna msisimko, huna hamu ya tendo, hujisikii, unafanya vitu unavyojisikia wewe, maana yake una changamoto kwa mwanaume, una changamoto ya homoni ya testosterone. Kwa uwezo wako wa kutingisha ujauzito unakuwa ni mdogo sana. Lakini pia mishipa kuwa mdogo au mshindo hafifu. Kuna wale watu wanafanya vizuri lakini mshindo wao unakuwa ni hafifu, manake mbegu zao zinakuwa ni chache, zinashindwa kufika kwenye yai. Yani unakuta kama itakiwa iwe labda kwenye kikombe kidogo labda cha kahawa, wewe unapata kifuniko cha kisoda. Inamaanisha mbegu zinashindwa wakati zinafanya rotation kuanza kuzunguka yai, zinashindwa nyingine kufika hata kwenye hilo yai, nyingine zinakufa njiani, nyingine zinakaribia kufika kwenye yai zinakufa. Kwa hiyo ni changamoto ya mshindo kuwa hafifu. Lakini pia kusimama kwa tabu, kuna wanaume wengine wanapitia kusimama kwa tabu, wanaita wenyewe kudisa, anakuwa ni mdogo sana, udisaji wake unakuwa ni mdogo. Kushindwa kurudia, hiyo ni changamoto, ambayo inatokana na hizo homoni. Okay, hii inaashiria kwamba mara nyingi hii inakuwa inaashiria kwamba mbegu zako ni dhaifu, kwa utiaji wako wa mimba unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo leo katika kipengele hichi leo tumezungumza sababu tano ambazo zinakuwa zinakupelekea wewe mwanaume ambao unapata hii changamoto kuashiria kwamba wewe una changamoto ya mfumo mzima wa uzazi. Unakuwa uwezo wako ni mdogo sana kuweza kutingisha ujauzito. Na hii leo tumependa kuzungumzia kwa sababu ni changamoto ambayo inakumba watu wengi na watu wengi wameomba tuzungumzie hasa kwa upande wa wanaume kwamba nitajuaje mimi na changamoto hizi. Nadhani hizi tano ambazo tumezielekeza katika nafasi hii ya kwanza, nadhani unaweza ukazifuatilia, nadhani unaweza ukaona wewe uko unazo ngapi, lakini video inayofuata tutaelezea sababu nyingine tano ambazo zinapelekea kwamba wewe kujua kwamba wewe una changamoto ya nguvu za kiume au unaweza kutingisha ujauzito. Asante sana, Mungu awabariki. Tutaonana katika video ya pili inayofuata hapo chini. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kulike hii video. Lakini pia unaweza ukashare kwa mtu ambaye unatamani ajue, una share kwa mtu ambaye unapenda afahamu hichi kitu. Asante sana na Mungu awabariki. Tutaonana katika vipindi vinavyokuja. Muwe na siku njema.